Kwamba leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu 2020, mimi Gerald Kusaya, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, nimekuja hapa mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi katika kiwanda chetu cha kukoboa kahawa kwa kifupi TCCCO, kwa lengo kuu moja la kukabidhi magari mawili ambayo hii ni mali ya hiki kiwanda cha TCCCO, ambayo magari haya mawili yalinunuliwa kwa njia ambazo sio rasmi. Niseme kama mnavyojiona hapa nyuma yangu, haya magari, gari moja liliuzwa kwa shilingi milioni 10.5 na gari jingine la pili katika magari mawili ya Land Cruiser, lingine la pili lilinunuliwa kwa shilingi milioni 35. Lakini katika swala zima ni kwamba unapotaka kununua magari kwa maana ya chombo chochote na mali yoyote ndani ya ushirika, zipo taratibu za kufuatwa. Lakini ukitizama haya magari mawili kwa ujumla wake ni kwamba yalinunuliwa kwa njia za kienyeji sana, ambazo baada sasa jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikaonekana wazi kabisa kwamba ipo haja ya kuundwa kikosi maalum ambacho kinaendelea na kazi kwa muda mrefu, na mpaka leo hii tumeweza kurejesha magari. Niseme ya kwamba haya magari mawili yaliyorejeshwa leo ni sehemu tu ya mali za kiwanda hiki cha kukoboa kahawa ambayo yamerejeshwa. Kwamba kwanza ikumbukwe kwamba kuna majumba mawili, kwa maana nyumba mbili za kuishi ambazo zilirejeshwa, ambazo zipo hapa mjini Moshi eneo la Shantytown, lakini pia kuna nyumba moja mjini Moshi hapa hapa ambayo ni mahususi kwa ajili ya biashara pia na makazi, na yenyewe imerejeshwa. Lakini pia tunalo lori aina Fiat mnaloliona nyuma yetu hapo, na lenyewe ni sehemu ya mali za kiwanda hiki cha TCCCO ambacho kimerejeshwa. Sasa niseme wito wetu ni nini kwa maana ya Wizara ya Kilimo? Wizara ya Kilimo tuahidi ya kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mali hizi zinazorejeshwa ndani ya TCCCO zinatumika vizuri na siku ya siku ziweze kumkomboa mwanaushirika, kwa sababu hizi mali ni za wanaushirika na zinatakiwa zitumike kama ilivyokusudiwa. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanaushirika na viongozi wote wa ushirika nchini kwamba nia ya serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha kwamba mali zote za wanaushirika ambazo zilinunuliwa au kuchukuliwa bila kufuata utaratibu, mali zote zinazohamishika na zisizohamishika, ni tutahakikisha ya kwamba mali hizo zinarudi mikononi mwa wanaushirika. Hii zoezi nimesema ni endelevu, limeanza tangu mwaka 2016 na tutaendelea nalo mpaka tufikie siku ya siku, ili kuhakikisha kuwa mali zote za wanaushirika zimerudi mikononi mwa wanaushirika, kwa maana kwamba kama zilichukuliwa kinyemera, basi huu ni wakati mwafaka na kuweza kuhakikisha kwamba mali hizo zinarudi. Lakini pia mchukue fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa ushirika na wanaushirika kwa ujumla. Kama kuna mwanaushirika yeyote ambaye ana wazo lolote la kutaka kujitajirisha kutokana na mali za wanaushirika, hilo wazo aweze kulifuta, kwa sababu serikali kwa sasa iko macho, na tutaendelea sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hakuna mali yoyote ndani ya ushirika ambayo inaporwa. Lakini pia na endapo kama kuna kiongozi ana wazo hilo aweze kuliondoa, na zaidi kama anaona kwamba hawezi kukaa ndani ya ushirika akiwa mwaminifu na mtiifu katika swala zima la kutunza mali, basi tunamuomba kwanza kwa hiari huyo mwanaushirika au kiongozi huyo aweze kuachia ngazi na kutuachia ushirika wetu. Lakini zaidi pia ni kwamba tutegemee nini sasa kufuatana na hizi mali ambazo zinarejeshwa? Hizi mali kama mlivyoona ni magari ambayo magari haya ni ya usafiri, lakini pia tunalo gari ambayo ni mahususi kwa ajili ya kubeba mizigo mahususi inayohusiana na hili, inayohusiana na kiwanda, lakini pia na nyumba ambazo pia sasa zinaweza kutumika kwa biashara kwa njia moja au nyingine. Basi mali zetu zote ambazo zimerejeshwa ndani ya ushirika huu na ushirika mwingineo, ni lazima tuhakikishe ya kwamba zinatumika vizuri, ili siku ya siku hizi mali ziweze kufanya kazi ambayo italeta tija kwa wanaushirika wote. Ili tuliendelee, kwa maana tulifahamu kwamba ili itakuwa ni jambo endelevu, kwamba huu ushirika tunaoendelea kuwa nao ni ushirika ambao umemkomboa mkulima, umemkomboa mwanaushirika wa aina yoyote, kwa maana kwamba tangu alipokuwa ameingia ndani ya ushirika kuna manufaa ameyapata. Mwanaushirika huyo anaweza kafika sehemu kwa bahati mbaya pengine akatoka kwenye ushirika au akafariki, lakini basi huo ni ushirika ambao ni endelevu, utasaidia kizazi cha sasa na kizazi kinachofuata. Na ndiyo maana serikali kwa nguvu zote tunakuwa sasa tunapigana katika mapambano haya ya kuhakikisha kwamba mali ya ushirika inatunzwa na siku ya siku iweze kuwanufaisha wanaushirika wote.